Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kila jinsi ya neema, na miongoni mwa neema zake ni yeye Mwenyezi Mungu kutujalia kufunga mwezi wa Ramadhani tukaumaliza, na miongoni mwa neema zake akatujalia tukaswali Eidul Fitri, na leo tuko ndani ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shawwal. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wengi ambao tulianza nao Ramadhani lakini hawakumaliza na sisi Ramadhani, na kuna wale ambao pengine wamemaliza Ramadhani lakini Ijumaa hii ya leo wao hawakuiona, bali washatangulizwa mbele ya haki. Bali wengine siku ya leo Ijumaa wako katika hali zingine za kuandaliwa baada salati aljumaa wakazikwe au baada salati al-asri. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema hii tukiwa tuko hai, basi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika toa. Na vile vile pia tumtakia rehema na amani mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye amekuja na mafundisho yaliyokamilika. Ndugu zangu Waislamu, tulikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na Ramadhani ishapita tayari. Aliyefaidika na Ramadhani faida yake iko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ambaye ameenda hasara, basi hasara hiyo hakuna namna ya kuilipa ila ni amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe, na vile vile pale ile sehemu alionao, umri alionao arekebishe, aweke yale ambayo yatamfurahisha Mwenyezi Mungu katika siku ambazo yuko ndani yake. Mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni neema, ilikuwa ni neema nyingi sana. Ulikuwa ni mwezi wenye neema ambazo neema zile hatuko nazo tena, na lau itakuwa ziko basi itahitajika bidii kubwa sana ili kuyapata yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kiurahisi sana Ramadhani. Lakini hivi sasa ni kazi kubwa, ni bidii yetu ili tuyapate yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuzungumzia mwezi wa Ramadhani na mambo yake makubwa. Kwa mfano ni yale mambo matatu ambayo ameyataja makubwa tunayapata kila Ramadhani ikiingia. Mtume alisema, idha jaa Ramadhan, pindi ukiwajieni nyinyi Ramadhani. Idha jaakum Ramadhan, pindi ukiwajieni nyinyi mwezi wa Ramadhani, futihat abwabul janna, milango ya pepo hufunguliwa ikawa wazi. Wa ghuliqat abwabu annar, na milango ya moto huwa inafungwa. Wasufidati shayatin, na mashaitani pia hufungwa ili wasiwatuharibie zile ibada ambazo tutazifanya ndani ya Ramadhani. Na hakika milango ya pepo iko wazi, ila kwa wale ambao watadumu katika twaa na kumcha Mwenyezi Mungu baada ya Ramadhani. Milango ya moto itakuwa imefungwa, ila kwa wale ambao watadumu katika twaa na kumcha Mwenyezi Mungu baada ya Ramadhani. Ndio nikasema kwamba mambo hayo mwezi wa Ramadhani ilikuwa tumeyapata kiurahisi. Automatically kila mwezi wa Ramadhani ukiingia, haya mambo Mwenyezi Mungu huyaweka wazi.
Pepo huwa wazi kwa kila Muislamu, almuradi yeye afunga mwezi wa Ramadhani na ikawa yeye ajitahidi, basi Mwenyezi Mungu amemwekea wazi milango ya pepo. Lau atafariki wakati ule, huyo Muislamu ni wa peponi. Na milango ya moto huwa inafungwa kwa kila Muislamu. Lao Muislamu yule atakuwa anafunga Ramadhani na anafanya ibada zake, basi mahali pake ambapo anastahiki Muislamu huyo ni kukingwa na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ili Waislamu wafanikiwe katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu alimtoa yule adui ambaye ni kizuizi cha ibada zetu, akamweka jela yeye na watu wake, yeye na kizazi chake, ili sisi kitu tutakachopambana nacho iwe ni nafsi zetu tu peke yake. Lakini baada ya Ramadhani kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu yatakabidi kubwa. Baada ya Ramadhani kukingwa na moto yatakabidi kubwa. Na baada ya Ramadhani sheitani ashafunguliwa yafanya kazi yake. Na kweli kazi yake imeonekana kuanzia siku ile ya Idi, baada ya Waislamu kutoka kwenye swala ya Idi walivyojaa msikiti na kujaa kwenye viwanja, adhuhuri si wale waliojaa. Utakuta adhuhuri wengi wao walibaki nje, kuonyesha kuwa sheitani wafanya kazi yake. Sasa hutuba yetu ya leo, madha baada Ramadhan, baada ya Ramadhani tufanye nini? Kama vile ambavyo tulivyoelezwa kwamba kizuizi kikubwa ni sheitani. Kwanza, jambo la kwanza baada ya Ramadhani yataka tuwe na tahadhari sana na huyu bwana mkubwa ambaye ni sheitani Mwenyezi Mungu aliyemlani, kwa sababu kuna yule raisuhum, kiongozi wao, yule aliyekuwako tangu za baba yetu Adam, yeye na kizazi chake. Tuwe na tahadhari, kwa sababu sheitani si rafiki yako wewe, sheitani si rafiki ya mwanadamu, wala huyo sheitani si rafiki wa jini mwenzake, jini ambaye wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ili tuwe na tahadhari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukumbusha kuhusiana na adui huyu, adui ambaye kulikuwa na kipindi fulani kilichopita baina yake yeye na Mwenyezi Mungu wakati alipoumba baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutahadharisha kutokamana na adui huyu. Alisema, ya bani Adama, enyi wanadamu, la yaftinannakum shaitan, asije akawafitini nyinyi sheitani, asije akawapa mtihani nyinyi sheitani, kama akhraja abawaikum min aljanna, kama vile alivyowatoa wazazi wenu kutoka peponi. Katika lugha ya Kiarabu linapokuja neno abawaiya au abawaini ni baba na mama. Wakati unapozifanyia kila sehemu, kila mmoja mpe jina lake, yule ni baba, yule ni mama. Lakini tunapowachanganya wote, lugha ya Kiarabu inawaita abawani au abawaini. Unapoona neno limekuja namna hiyo, ina maana ni baba na mama. Kwa hivyo mtu hawezi kuwa na baba wawili. Unapotumika lugha hii ya abawaini, ina maana imekusudiwa baba na mama. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la yaftinannakum shaitan, asije akawafitini nyinyi sheitani, kama akhraja abawaikum, kama vile alivyowatoa nyinyi wazazi wenu, min aljanna, kutokamana na pepo. Hapa akimaanisha baba yetu Adam, baba yetu wa asili, na mama yetu wa asili Hawa alayhi masalatu wassalam, alivyowatoa wao kutoka kwenye pepo. Yanziu anhuma libasahuma, akawavua wao vazi lao, liyuriyahuma sawatihima, ili awaonyeshe wao uchi wao. Naam, baba yetu Adam na Hawa walipokula lile tunda, lile vazi la peponi likawa limewavuka.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisimulia tukio hili baada ya kuvuliwa lile vazi la peponi, watafika yakhsifani min waraqil janna, wakawa wao wanajisitiri uchi wao kutokamana na majani ya peponi. Ikawa wao ndio sababu ya kufukuzwa kule peponi, kama vile Qur'ani inavyotuambia, kama akhraja abawaikum min aljanna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima, akawavua wao mavazi yao ili waonekane uchi wao. Innahu, hakika yeye shetani, yarakum, anawaona nyinyi, wakabiluhu, na kabila lake, min haithu la tarawnahum, kwa namna ambayo nyinyi hamuwaoni wao. Mwenyezi Mungu akasema, inna, hakika yetu sisi, ja'alna shayatina, tumewajalia mashaitani, auliyaa, kuwa ni marafiki, lilladhina la yu'minun, kwa wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tahadhari hapa ni kuwa tusiwe rafiki na sheitani, kwa sababu sheitani atakuwa rafiki na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheitani hawezi kuwa rafiki na wao. Ndugu zangu Waislamu, sheitani amefaulu kumvua baba yetu Adam vazi lake, lakini hakuweza kuvua uchamungu wa baba yetu Adam, hakuweza kuvua uchamungu wa mama yetu Hawa alayhi masalatu wassalam, hakuwavua uchamungu wao. Lakini kwetu sisi ni rahisi kutuvua uchamungu wetu ikiwa hatutakuwa na hadhari naye. Ikiwa hatutakuwa na hadhari naye, atavua uchamungu tulionao. Ndio maana shetani alipofaulu kumtoa baba yetu Adam kutoka peponi, yeye na mke wake, kuonyesha baba yetu Adam bado yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado shetani hajafaulu kwake yeye. Qur'ani inatuambia fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Adam akapokea maneno kutoka kwa Mola wake, akaomba toba. Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rahma. Adam alimwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamalizana naye. Sasa sisi, mimi na wewe, ambao sasa Adam huyu huyu alikula ahadi ya kuwa atapoteza kizazi cha baba yetu Adam, kuanzia naye Adam vile alivyoanza kule, lakini kwa sababu Adam ni maasum, ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi ambayo ilipatikana ni kule tu kula lile tunda, lakini Adam akawa mja mwema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndiyo maana Qur'ani ilikuja ikatuonya sisi, ikasema ya bani Adama, enyi wanadamu, kad anzalna, hakika tumeteremsha, libasan yuwari sawatikum, hakika tumewateremshia nyinyi vazi ambalo litawasikitiri nyinyi uchi wenu. Ya bani Adama kad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, enyi wanadamu, hakika tumewateremshia nyinyi vazi ambalo litawastiri uchi wenu, warisha, na mavazi ya mapambo, walibasu taqwa, na vazi la uchamungu, dhalika khair, hilo ndio bora kwenu nyinyi. Dhalika min ayati llah, hilo ni kutokamana na alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allahum yadhakkarun, ili nyinyi muwezeke. Ndugu zangu Waislamu, hili vazi la takwa ndio shetani ana haja nalo. Shetani hana haja kutuvua makanzu yetu kama vile alivyomvua Adam. Shetani hana haja kuvua suruali na shati. Shetani hana haja kumvua mama yetu wa Kiislamu buibui lake na dera lake. Lakini shetani anataka lile vazi ambalo Mwenyezi Mungu alisema walibasu taqwa dhalika khair. Wewe ndani ya mwezi wa Ramadhani ulifanya kiamu laili nyingi, hizo ni ibada za uchamungu. Ndani ya Ramadhani ulifanya qiraatul Qur'ani nyingi, Ndani ya Ramadhani ulileta adhkari nyingi, ndani ya Ramadhani ulifanya mambo mengi ya twaa, sadakati na mambo mengi ambayo ni siri na dhahiri. Yale mambo yote yanakupeleka kwenye ucha Mungu, na shetani hana haja na huo ucha Mungu wako, kwa sababu utakupeleka wewe mahali pazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hili vazi la uchamungu ataka kulitoa ili wewe ukibakia na kanzu ubakie na kanzu ambayo kama vile chupa ambayo ndani ilikuwa na soda ikatolewa, chupa ile ukiona unaweka hata mvungu wa kitanda. Lakini je, chupa ile iliyoinunua dukani iko na soda yake, ikitolewa pelekwa mahali gani? Nyumbani, inawekwa kwenye friji, kwa sababu chupa ile ina kitu cha thamani. Lakini chupa ile ile ikishanywa soda haiwezi ikarudishwa tena kwenye friji, kwa sababu haina ile kitu cha thamani kilichokuwa imenunuliwa nacho mara ya kwanza. Sasa ule uchamungu ambao umetoka nao ndani ya Ramadhani ndio sheitani ana haja nao, ndio ana haja kuvua ule uchamungu ulionao. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia vazi hili la kawaida tunalolivaa na vazi la uchamungu, akasema hilo ndio vazi bora. Na Qur'ani inaposema tuwe na tahadhari na sheitani, tuwe na tahadhari na sheitani asije akatuvua vazi la uchamungu. Lakini kibahati mbaya sisi wenyewe tukubali, wacha kuvuliwa, twalivua wenyewe mubashara baada ya swala ya Idi. Mfano, mtu baada ya swala ya Idi, ile swala tu ya Idi imemalizika, ashakwenda moja kwa moja kwa Mmeru, bwana niwekee kilo moja, leo ni Idi. Na baada ya kuwa shaka pale adhuhuri, alasri, magharib, zikawa zote zimeondoka, ule vazi la uchamungu lenyewe lishatoka. Mbali swala kando, uje yale yanayozungumzwa sasa katika ile maskani, ufidhuli, maneno ya urongo, stori ambazo zimo na ambazo hazimo, hayo yote ni ule uchamungu unavuka kutoka kwa yule mtu. Kwa hivyo hili ndio vazi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analihitaji sana siku ya Kiyama. Ndio yule mmoja akazungumza maneno akasema, idha almar'u lam yalbas thiyaban min atuqa, ikiwa mwanadamu hatavaa vazi la uchamungu, taqallaba uryanan walau kana kasia, atageuka kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, bora la vazi la mtu ni uchamungu wa yule mtu mwenyewe. Haijalishi mtu amevaa vazi la aina gani. Inawezekana mtu akavaa hata nguo hana, ikawa ana kikoi tu kilichomstiri baina ya matovu, baina ya kitovu chake na magoti, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora kuliko yule aliyevaa makanzu na majoho na vilemba. Kwa sababu gani? Ile takwa iliyoko ndani ya moyo ndiyo thamani yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, bora ya vazi la mwanadamu ni kumwogopa Mola wake na kumtii Mola wake. Fala khaira fi man kana lillahi asiya, hana heri yule mtu ambaye ni mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa la kufanya ni nini, ndugu zangu Waislamu? Ramadhani tumefanya mengi, yatakana tuwe wa kweli katika yale tuliyofanya. Umesoma Qur'ani, umeswali tahajudi, umefanya qiyamu laili nyingi, umeswali swalatu qiyamu tarawehe, swala ya tarawehe na sadakati na mambo mengi. Tumejitahidi kutosema urongo kwa sababu ya kuogopa kuharibu saumu zetu. Tumejitahidi kula vya halali kwa sababu ya kuogopa kuharibu saumu zetu, na mambo mengi ambayo tumeyafanya. Sasa yataka tushikamane na nyasia za watu ambao ni wacha Mungu, kama vile yule mmoja Abu Suleiman aliposema ij'al sidqa matiyataka, baada ya kutoka Ramadhani ufanye ucha Mungu, ufanye ukweli wako baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matiyataka kiwe ndio kipando chako, yani kipando ulichokipanda Ramadhani ukawa wewe ni mkweli katika kila jambo, ni mkweli katika somo yako, na mtu akuleta upuzi ambia mimi nimefunga. Ni mkweli wakaa kweli wasoma Qur'ani, ni mkweli ulikuwa ukijitahidi kusema urongo, ni mkweli ukijitahidi kujiepusha na urongo, ni mkweli ukawa umefanya ibada za kila sampuli. Ij'al sidqa matiyataka, huo ukweli wako ufanye ndio kipendo chako ambacho utakitumia.
Wal haqa saifak, na ujalie ukweli, haki ndiyo upanga wako. Wallaha ta'ala ghayata talabatak, na umjalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ndiye takwa lako la mwisho. Matakwa yako yale yote unayafanya, hukufanya kwa ajili ya kuonekana, hukufanya kwa ajili ya kusifiwa, hukufanya kwa ajili ya chochote kile, umefanya kwa ajili ya peke yake kuwa wewe wataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kitu ambacho tutakaa tukifanya baada ya Ramadhani ni kuwa wa kweli. Ukweli, ndugu zangu Waislamu, kuna ukweli mara nyingi, lakini ukweli wa kwanza ni ukweli asidqu maa Allahi Ta'ala, kuwa wa kweli pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Ramadhani ilipoingia, kila mmoja, kwa nini wasoma Qur'ani? Anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini umekaa hapa sikiliza darasa? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wewe watoa kwa wingi kuwapa maskini? Natoa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu wakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa yale yote uliyofanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa tatakana tushikamane na ukweli huo, ili ukweli huo ubakie baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye matakwa yetu ya mwisho. Kama mmoja aliposema maneno mazuri sana, Abu Bakar Al-Warraka anasema, ihfadhi sidqa fima bainaka wa baina Allah, uhifadhi ukweli wako baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ihfadhi sidqa bainaka wa baina Allah Ta'ala, uhifadhi ukweli ulionao baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warifqa fima bainaka wa baina al-khalqi, na vile ulivyokuwa mpole zamani ulipokuwa wafunga Ramadhani, upole ule uendelee baina yako wewe na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi tulikuwa tukiogopa kufanya shari ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hutaki kutukana mtu, hutaki kupiga mtu, hutaki kupigana na mtu, hutaki kujibizana na mtu, hutaki kufanya lolote ambalo linavunja hata amri irdhi ya mtu, cheo cha mtu, wala kuchukua hata haki za mtu. Sasa upole huo uliokuwa nao baina yako wewe na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upole huo yataka uendelee. Warifqa bainaka fima bainaka wa baina alkhalqi, na uhifadhi ule uhusiano mwema uliokuwako nao baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiyafanya haya tutaingia katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Tutakuwa kama wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu akasema, rijalun, katika maswahaba kuna wale ambao ni wanaume, sadaqu ma ahadullah alayhi, wamefanya ukweli katika yale ambao wamemwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qada nahbahu, kuna baadhi yao ambao wametekeleza ahadi waliompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa minhum man yantazir, na baadhi yao kuna wanaongoja. Wama badalu tabdila, na hawakuweza kubadilisha msimamo wao. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu wengi wetu hapa ni watu ambao tuko makazini na shule zimefunguliwa. Jirani yetu hapa kuna shule kadhaa ambazo wanafunzi wanaswali na sisi, lakini nataka nimalizie maneno yangu ya mwisho kuwa sisi sote nataka tufanye subra sana, na kufanya subra ni lazima, kwa sababu wewe ukikosa subra, ukosefu wako wa subra una mambo mawili utakukosti: utakosa pepo na utaenda motoni. Ukikosa subra, peponi huendi na motoni utaenda. Yeyote ambaye hana subra. Ndio yule mmoja katika wanavyoni anaitwa Ibn Dhabbara, anazungumza maneno ambayo ni muhimu sana, akasema inna nadharna, hakika yetu sisi tumeangalia, fawajadna sabra ala taati llahi, tukaipata hii subra juu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahwan, ni nyepesi, mina sabri ala adhabi llahi, Kuliko kusubiri juu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo subra mbili. Subra ya kwanza kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanavyuoni wanasema subra ya kumtii Mwenyezi Mungu ni ndogo, ijapokuwa sisi twashindwa na subra hiyo, lakini subra ya kumtii Mwenyezi Mungu bora uvumilie subra ya kuswali swala, utoke swala wakati ambao kuna changamoto za mvua na swala zote tano, ujitahidi kuyacha yale ya haramu, ufanye yote ambayo ni ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo wanaviona anasema hii ni subra ndogo. Mina sabri ala adhabillah, kuliko kusubiri juu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna yeyote ambaye ana uwezo wa kusubiri adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa winter, wakati kama huu wa sasa, watu huenda kuota jua, wale zile nchi zilizoendelea wanaweka moto ndani ya majumba yao wakapata lile joto, au wengine huwasha moto nje angalau nyumba ipate joto. Sasa siku ya Kiyama kuna watu ambao hawataingizwa motoni. Mwenyezi Mungu atawaambia, nyinyi adhabu yenu ni kuota huu moto wangu wa Jahannam. Watawekwa kwenye ukingo wa moto wa Jahannam, ukingoni, oteni moto madakika kadhaa, waote moto waende zao peponi. Basi adhabu watakaoipata wataiva mpaka magongo yao yatakuwa yatokota, na wao wako nje ya Jahannam. Adhabu yao kwa kule kuota, wako nje wanaota ile Jahannam yenyewe ile, wao wameambiwa wakae kwenye ukingo kama kwenye river bank au uende ufuo wa bahari, umekaa huku ukiyagusa ile maji, uko umekaa tu kwenye ufuo tu uangalie ile bahari. Basi nao wataambiwa wakae kwenye ukingo wa moto, wauangalie ule moto wa Mwenyezi Mungu, kama watapangwa kwenye viti au watasimamishwa. Adhabu hiyo ya kukaa tu nje ya Jahannam, mabongo yao yatatokota na miili mizima iive kama makaa, na wao wako nje ya Jahannam. Kaifa atakayeingia ndani? Ndio huyo Ibn Mubarak akazungumza maneno akasema kuwa fasbiru ibadallahi, enyi waja Mwenyezi Mungu subirini, ala amali, juu ya amali, la ghina lakum an thawabihi, subirini juu ya hizi amali ambazo mwazifanya, nyote mwahitajia kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lao wengine tungekuwa na akili, hizi amali twazihitajia, wengine tumezifanya Ramadhani, baada ya Ramadhani tushachukua sudden off, wengine tushachukua sudden leave, tumemwambia Mungu bye, Ramadhani imeisha, mimi nitakuwa wa Ijumaa mpaka Ijumaa. Wengine tushamwambia Mungu ya Rabbi, mimi labda kutokee kifo ndio nitakuja msikitini nije nizike. Wengine tushamwambia Mungu ya Rabbi, mimi nangoja Ramadhani ijao, au labda litokee jambo lingine muhimu nimpeleke msikitini. Yani wengine tushaandika livu tayari. Lakini lao watu wangekuwa na hili, basi kila mmoja angesubiri juu ya thawabu ambayo ahitajia zimsaidie mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wasbiru, na musbiri ala amali, juu ya amali, la sabra lakum ala adhabihi, ala iqabihi, na msubiri juu ya amali ambazo mkiziacha hamtaweza kusubiri juu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu juu ya kuacha amali kama hizo. Kwa hivyo inshallah, ndugu zangu Waislamu, kama vile nilivyosema, yataka tujitahidi baada ya Ramadhani. Maneno muhimu ni kuwa ni kudumu katika twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya subra juu ya hii twaa ili tupate malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.